Kama mwanadamu angelikuwa anatambua hii ardhi ilivyomkataa, asingelitembea kwa gogi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuumba sisi kutokamana na sulalati min tin, katuumba sisi kutokamana na dongo la ardhi. Ardhi hii ilikataa. Mwenyezi Mungu anamwambia Israfil, nenda kaniletee mimi qabdha min qabdhati al-ardhi, sehemu katika ardhi. Israfil anafika, ardhi inamwambia inni a'udhu billahi an tanqusa minni shay'a, najikinga kwa Mungu usinipunguze kwa lolote mimi. Israfil karudi, anamwambia innal arda abat a'adhat mink, ardhi imekataa, imejikinga kwako. Mwenyezi Mungu kamwita Mikail, nenda kaniletee ardhi. Mikail kaja, ardhi anataka kuichukua, ardhi kamwambia sitaki. A'udhu billahi an tanqusa minni shay'a, najikinga kwa Mola kunipunguza chochote mimi. Karudi Mikail, Allah akamwambia madha qalat laka al-ard, ardhi imekwambia nini? Mikail akasema ya rabbi innal arda a'adhat mink, ardhi imekataa. Mungu kamwita Jibril, kaniletee ardhi. Jibril kaja, anaichukua ardhi, inakataa. Allah anamwambia ardhi imekataa. Jibril anaambiwa kaa pembeni, anakuja malakal maut. Malakal maut akaambiwa kailete ardhi. Malakal maut alipokuja, ardhi kamwambia sitaki unipunguze chochote, a'udhu billahi an tanqusa minni shay'a. Malakal maut akasema wa inni a'udhu billahi an a'uda ilayhi biduni an anfadha min amri, na mimi ninajikinga kwa Mungu kurudi bila ya kutimiza agizo lake, lazima nichukue ardhi. Walam ya'khudh min makanin wahid wa innama akhadha min makanin mukhtalifat, hakuchukua malakal maut sehemu moja, akachukua sehemu mbalimbali kwa nguvu. Malakal maut na ardhi, ardhi haitaki, malakal mauti hawezi kurudi kwa Mungu bila kufanya jambo aliloamrishwa na Allah. Akaichukua kwa kishindo, katengenezewa nayo mwanadamu. Unafikiri ardhi na wewe iko salama? Unatembea juu yake kwa magogi? Siku ukiamka inakuambia yabna Adam, wewe mwanadamu, imshi ma shi'ta. Ardhi inakwambia tembea utakavyo, wakul ma shi'ta, kula utakavyo, washrab ma shi'ta, kunywa utakavyo, walakinna yawman sataudu fi batni wallahi saakulu luhumak wa saashrab damuk. Siku moja utarudi kaburini, nitakula damu zako, nitakula nyama zako, nitakunywa damu yako. Tembea wewe huko kwa gogi zako na kujivuna kwako, lakini kuna siku utarudi huko na wewe utakuwa chakula changu, utakuwa fahari yangu. Ukiingia tu kwenye kaburi, kwanza la kubana, kwanza la kubana. Sasa sikwambii mtu ambaye muovu anayetembea juu ya ardhi mutafarrihan mutafajiran, kwa kujifaharisha wakati muovu, ardhi itambana mpaka zile mbavu zake hizi ambazo leo ukizikamata ukizipeleka huku huwezi. Ardhi inakupelekesha mbavu zako zinakamatana hivi, zinakamatana. Inahakikisha ardhi imekufanya inavyotaka yeye. Ardhi inatoa wadudu wake, wadudu wote wa ardhini wanatolewa pale, inajikukuta ardhi, manyoka, majongoo, vijusi, nge, kenge, wote wanakuja wanakuzunguka pale, wanaanza kukutafuna wao, alafu ardhi inakumaliza. Unatembea juu yake kwa magogi. Allah, hawa si waja wake, waja wake yamshuna ala al-ardhi hauna. Chaguo lako Muislamu, utembee mutafajiran mutafakhiran au utembee haunan latifa, haunan latifa. Wa idha khatabahumul jahiluna qalu salama, wanapohutubiwa na watu wajinga, khatabahumul jahiluna qalu salama, wao husema amani, amani tu. Wakija maneno yoyote ya upuuzi, mtu ameyabeba, anakuja kutaka kubishana naye au anakuja kutaka kumvutavuta kidogo, kumchallenge, yeye anasema amani. Kwa hiyo wa idha khatabahumul jahiluna qalu salama, wakija kuzungumza na wale ambao ni juhala, basi huwa wao wanasema amani, kwa sababu anatambua kwamba huyu ni mtu hatambui kitu, au hata kama anatambua lakini anaonekana kwamba anataka mijadala ile ambayo watakuwa kazi yake ni kutokuleta, hayana maslaha mwisho wa siku, hayana kupatana mwisho wa siku, basi wao wanakubali kushindwa na wakarudi nyuma na wakawa sio wenye kuendelea kubishana wala kuzuzana. Na kama walipaswa kujadili, Allah aliwaambia wajadilhum billati hiya ahsan, basi jadiliana nao katika njia iliyokuwa nzuri na bora katika kiwango. Hii ni sifa nambari 2.